Wananchi wa Chunya, nimejitahidi kuzungumza yale ambayo nastahili kuzungumza. Naomba mniruhusu kwa sababu nina vikao vingine tena. Lakini asanteni sana, na barabara tuitunze isiwe chanzo cha ajali na kuua watu. Lakini nimalizie hili moja la ubakaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umelizungumza, na inaonekana hili linataka kuwa kama ugonjwa kwenye maeneo haya. Jana kuna mama mmoja alijitokeza pale kwenye mkutano wetu wa Mbeya, anaitwa Mama Saumu Satimani Mwarembe, akaeleza shida yake kwamba na mtoto wake ambaye kwa jina nalihifadhi, ambaye kwa wakati huo alikuwa na miaka 6, alilawitiwa na Bwana Idi Saidi Sekeni. Mambo yakaendelea, pakawepo na ujanja ujanja hapa katikati, akahangaikia shida yake, na saa nyingine akienda kwenye vyombo anawekwa ndani. Yule mama hakukata tamaa, akaenda kumuona aliyekuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Abbas Kandoro, na Mungu amuweke mahali pema. Akaipeleka kesi hii ikashughulikiwa vizuri, na kwa bahati nzuri ikamkuta hakimu, Mheshimiwa hakimu anaitwa Mteite, akatumia sheria zote, akatumia kifungu namba 226 cha namba 1, na akatumia sura namba 20, akatumia sura namba 16, akatumia kifungu namba 154(1)a na kifungu namba 154(2) cha sheria. Na katika hakimu wa mahakama mkazi wa mkoa wa Mbeya, ile kesi ilipewa nafikiri jalada namba 33/215. Ninamshukuru sana huyo hakimu mkazi wa Mbeya ndugu Mteite, pamoja na yule jamaa kufichwa, yule mhalifu aliendelea kuhukumu ile kesi chini ya kifungu cha ex parte judgment. Yule mtu akahukumiwa kufungwa maisha. Na jana nimefuatilia, kwa sababu alihukumiwa akiwa hayupo, nikatuma watu wangu kwenda kucheki kwenye jarada na kwenye gereza. Bahati nzuri kwenye gereza la Rwanda wamemkuta yupo. Kumbe alipohukumiwa akawa hayupo, walimtafuta wakampata. Ilikuwa tarehe 4 Aprili mwaka 2018, na picha yake nimeletewa, anatumikia kifungo cha maisha. Napenda nimpongeze sana yule hakimu mkazi wa Mbeya, Hakimu Mteite, na ninaagiza vyombo vyangu jina la huyu hakimu mkazi Mteite lipelekwe kwenye mapendekezo kwa jaji mkuu kwa majina yatakayokuja ya watu wa kuteuliwa ujaji, na yeye awemo jina lake.
Naipongeza sana mahakama kwa kusimamia hili. Napongeza sana mahakama kwa sababu mahakama isingesimama. Lakini navipongeza sana vyombo vya dola ambavyo alihukumiwa huyu, lakini bado vikamtafuta tarehe 4 Aprili 2018 vikampata. Asingekuwa amepatikana, maagizo yangu ya leo yalikuwa tofauti sana. Nimewatuma watu wangu wamemuona, nikasema wampigie na picha, nimeletewa, anatumikia kifungo cha maisha. Kwa hiyo kwa huyu hakimu mkazi jina lake lipendekezwe kule kwa taratibu za mahakama, zipelekwe jina kwa jaji mkuu, watakaopendekezwa kuwa majaji na huyu mtu aule ujaji kama qualification zake zote zitakuwa sawa. Kwa huyu mtoto ambaye nimelihifadhi jina lake, uongozi wa mkoa umpeleke hospitali kwa gharama za serikali, kwa sababu sasa hivi huyo mtoto ana miaka 9 na hali yake sio nzuri. Akapelekwa kwa madaktari akachunguzwe, kwa sababu choo kinatoka tu mfululizo na ana miaka 9. Serikali isimamie kule alikotangulia mbele ya haki. Lakini nitoe wito kwa haya yaliyozungumzwa hapa, sisi viongozi tuige mfano wa marehemu Abbas Kandoro ambaye kila mahali penye dhuluma alipasimamia kwa haki. Niwaombe viongozi, uwe kiongozi wa mkoa, uwe kiongozi wa wilaya, uwe katibu tarafa, uwe mtendaji wa kata, uwe mwenyekiti wa kijiji, tusiyafumbue macho, tusiyafumbie macho madhambi haya ya kishetani. Anapotokea mtu ambaye anafikiri akilawiti mtoto ndiye atapata dhahabu kubwa, yule mpelekeni kwenye vyombo akapate ujira wake. Tusifichane. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yaliyoelezwa hapa ninaomba mkuu wa wilaya yashughulikie na vyombo vya ulinzi na usalama vya hapa, akiwemo OCD, RPC na nani, kama kuna mabaki baki ya watu wanaofaniziwa vitendo vya ajabu. Niliona ili niliseme ili watu tusiendelee kudanganyana, mara mifupa ya albino, mara mtoto mdogo, mara nini. Mimi nina uhakika sisi viongozi na wananchi wote tukilisimamia hili litaweza kuzaa matunda mazuri. Ndugu zangu wananchi wa Chunya, niwashukuru tena sana kwa upendo mkubwa. Ninajisikia raha tu